Wapendwa, nataka kwanza niwasalimie nyote mahali ambapo mpo, amani ya Bwana iweze kuwa pamoja nanyi. Ya pili, nataka niweze kuwafahamisha kile ambacho kilijiri na mahali ambapo tumefikisha ni ya kwamba kwenye tarehe 11 ikiwa ni Jumamosi iliyopita, niliweza kupata ajali kwa kugongwa na mtu aliyekuwa na pikipiki, na ukiangalia aligongea hapa na akafariki hapo hapo. Na kuanzia hapo gari iliweza kufurutwa na ikaletwa kwa polisi. Kwa hivyo hapa tuko polisi, tuko ndani ya polisi ambapo uchunguzi ulikuwa unaendelea, na wanadai ya kwamba uchunguzi umeweza kukamilika. Na baada ya uchunguzi kukamilika, imesemekana tutaweza kwenda kotini. Kwa hivyo mimi nitaweza kustakiwa. Wanadai ya kwamba na watanistaki na kitu naitwa dangerous driving. Kwa hivyo mimi sasa nitaweza kupelekwa kotini. Sasa kitu ambacho nataka niweze kuwajulisha ni ya kwamba mimi naomba maombi kutoka kwenu, kwa sababu hakuna jambo ambalo litawezekana bila maombi. Jambo hili tukilipeana kwa Mungu, hata kama limeenda kotini, kuna hakimu wa kweli ambaye hana upendeleo, na akisema vile ilivyokuwa hakuna mtu atakayepinga. Kwa hivyo mimi nimekuwa na majonzi, nimekuwa nikilia kwa kuhuzunika sana kwa kijana mdogo aliyekufa, maana pia ni mshiriki ambao nilikuwa nahitajika niweze kumhubiria, ingawa kwa wale wanaosema wanasema alikuwa amemfahamu Bwana. Kwa hivyo hata kama pikipiki yake pengine ingeingia mpaka ndani, inawezekana pia mimi ningekufia hapo hapo, maana ile pikipiki pengine ingeingia na iweze kunimalizia hapo hapo. Lakini kwa sababu Mungu ana kazi fulani ambaye anataka niweze kukamilisha, ili nitakapolala niweze kulala nikiwa na matumaini ya ufufuo. Kwa hivyo kitu ambacho ninataka niwaambia kwamba katika hali hii ambaye nimejipata inahitajika msaada kutoka kwenu. Wale ambao mnanifuatilia kwenye mitandao, kazi ambaye nimefanya kwa takribani miaka 17 kwa sasa. Na najua ya kwamba wale ambao mnafuata kwenye mitandao mmeona kazi ambaye ninafanya, na sasa nimepatikana katika shida kama hii. Kwa hivyo ninaomba, ninawasihi muweze kusimama nami katika wakati huu mgumu, na si lazima usimame nami kwa pesa. Unaweza simama nami kwa maombi. Lakini kitu ambacho kinahitajika uweze kujua ni ya kwamba sehemu ambaye nimeingia sasa ni sehemu ambaye inahitaji gharama. Na mimi sina kazi ingine ambaye ninafanya. Mimi kazi yangu ni kupeleka habari njema huku na huku na huku. Hiyo ndiyo kazi ambaye mimi niko ndani yake. Kwa hivyo shamba ambalo mimi ninakuwa napata mazao kutoka hapo ni kwa watu ambao wameitwa na wanajua wito ambao waliitwa na Mungu. Hao ndio shamba ambalo mimi ninatoa matunda kutoka kwenu. Kwa hivyo ninawaombea kama mtumishi wa Mungu, Mungu awafungulie njia, awafungulie milango, mibaraka itoke mbinguni, na jambo hili tuweze kulifuatilia step by step. Kitu kingine ni ya kwamba familia ya huyu ya mwenye alikufia katika ajali hii, tunaomba Mungu afungue njia tuweze kusema nao maneno ya Mungu. Wasije wakaona muuaji, bali waone mtumishi wa Mungu aliyepata ajali na kijana yao. Kwa hivyo tunaomba hata kama inawezekana nitakapoweka video hii, maana nitaweza kuiweka kwenye mtandao, inawezekana wenyewe ambao ni ndugu na madada ama wale ambao wanamjua kijana huyu, kwanza mimi natoa rambirambi zangu na ninasema pole sana kwa tokeo hili ambalo sikulikusudia. Ni tokeo ambalo limeletwa na yule mwovu shetani, maana kazi ya shetani ni kuangamiza, kazi ya shetani ni kuua. Shetani hangetutakia mazuri zote pamoja na yule aliyekufa. Kwa hivyo si ati ya kwamba yule aliyekufa alikuwa mbaya sana kuliko mimi, hapana, lakini yote yanafanyika ili jina la Mungu liweze kutukuzwa. Na kama kwa wale ambao wamefiwa wanamjua Mungu na wamesoma Biblia na wanaijua, lazima wajue ya kwamba kuna siku ya ufufuo ambaye iko karibuni, Maana tukiangalia dalili zote zinaonyesha ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo inawezekana hatutamaliza miaka 20, inawezekana hatutamaliza miaka 30 ama miaka 10 na tumsikie Yesu anatoka mawinguni. Kwa hivyo kuna ufufuo wa wafu waliokufa wakiwa na tumaini. Kwa hivyo huyu kijana kama alikuwa na tumaini, tuna imani ya kwamba atapatikana katika ufufuo wa kwanza. Sasa kitu ambaye tunataka tujiulize ni ya kwamba ambao waliomzaa huyu kijana, ambao waliomlea huyu kijana, ambao wanamtetea huyu kijana saa hii ili waone ya kwamba haki yake imetimizwa, kuenda kotini kustaki nini, wangetaka wajiulize swali moja ya kwamba wao wakipatikana na ajali kama hii watalala wakiwa pande gani? Hiyo ni swali moja ambaye kila mmoja atakayesikiliza video hii aweze kujiuliza. Si ati ya kwamba huyu kijana hakuamka kama vile tumeamka sisi, aliamka kama sisi, lakini siku hiyo hakurudi nyumbani, alilala, na kwa sasa anangojea kupelekwa kaburini alale usingizi wa mauti. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, mahali popote mlipo duniani, mnapoelewa sauti ama lugha hii ambayo natumia ya Kiswahili, ninataka niwasihi kupitia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba muweze kusimama na mimi wakati huu mgumu. Huu ni wakati ambao ninawahitaji kuliko wakati mwingine wowote. Na pia tuombe kabisa kwa sababu ya familia ambayo iliweza kufiwa. Sasa tutaweza kuchukua gari hii. Hii gari kazi yake ni ya kuhubiri. Haitaenda kuhubiri ikiwa hivi. Itaweza kuwekwa mlango na ni gharama. Na gari hii ilifurutwa kutoka kwenye ilikuwa imefanyia accident ikaletwa hapa. Kwa hivyo wale ambayo walifuruta wanataka pesa. Kutoka hapa ninaitishwa kitu ambayo inaitwa cash bill ya 20,000 ili niweze kutoka na gari na ningojee siku ambaye nitaitwa kotini. Na nina imani ya kwamba kotini nitapata mwanadamu, sitapata mnyama, nitapata mwanadamu kotini, mwanadamu ambaye anajua hali ya barabara na pengine ana gari kama vile nilikuwa na gari. Kwa hivyo atatatua kesi kwa sababu Mungu atamtumia tu, atakuwa chombo ambaye Mungu atakitumia kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu. Kwa hivyo sitaogopa tena, sitakuwa na uoga. Mimi hata sitataka kujua askari ameandika nini, ameniandikia nini. Yoyote ambaye anataka kuandika ataandika kama mwanadamu, lakini kuna Mungu anayeishi, anayejua tokeo na sababu ya tukio. Kwa hivyo ninataka niweze kuambia mbarikiwe sana na muweze kuwa na wakati mwema tunapoendelea kuomba na kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea mbinguni. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Asante.